Harmonize alinitukania mama yangu, niliumia sana mpaka leo. Ni maneno ya Rose Ndauka ambaye amefunguka mambo ambayo aliweza kutokea miaka ya huko nyuma, wakati akijibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa. Basi Rose Ndauka anadai kwamba katika kitu ambacho Harmonize alifanya, Harmonize alinitukania mama yangu, mpaka leo siwezi kumsamehe. Wakati akijibu swali hilo, basi Rose Ndauka alitakiwa kujibu kama ni kweli, je, alishawahi kutumia bangi kipindi hicho? Ndipo ambapo akajibu ni kweli nilishawahi kuvuta bangi kipindi cha nyuma, ila kwa sasa hivi nimeacha, sivuti tena. Kwa mjibu wa Rose Ndauka anadai kwamba ni kweli alishawahi kuvuta bangi kwa tuhuma ambazo aliweza kumtuhumu Harmonize. Harmonize alimtuhumu Rose Ndauka kumuomba avute bangi saa 8 usiku. Harmonize anasema Rose Ndauka aliniomba bangi avute bangi usiku saa 8. Alikuja na rafiki zake wakaniomba tupige picha wote kwa sababu namheshimu, na ndipo hapo nikamkubalia nikapiga picha. Lakini baada ya nusu saa Rose Ndauka akanifuata akaniuliza ni wapi naweza nikapata bangi, na ndipo ambapo nikashangaa sana, mtoto wa kike anawezaje kuulizia bangi? Nikamjibu nikamwambia mimi hayo masuala siyajui kabisa, na kwa sasa ni usiku huwezi ukapata. Na ndipo ambapo Rose Ndauka baada ya tuhuma hizo ndipo akaweza kujibu kwa kudai kwamba ni kweli nilishawahi kuvuta bangi kipindi cha nyuma, lakini hata Harmonize alishawahi kunitukania mama yangu, mpaka leo niliumia sana, mpaka leo naumia, na hata hivyo siwezi kumsamehe kutokana na kunitukania mama yangu. Yani Harmonize naye alinikosea sana kunitukania mama yangu kipindi hicho ambacho wote wawili hawaelezi ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni mwaka gani, ila ni miaka ya nyuma zaidi ambapo Harmonize aliweza kumtukania mama yake Rose Ndauka, lakini Rose Ndauka alienda kuomba avute bangi saa 8 usiku kwa Harmonize. Harmonize naye aliweza kufunguka hayo. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.